Kwa mwaka huu TARI Seliani wamegundua aina mbili za mbegu ambayo ni maharage lishe. Kuna mbegu inaitwa TARI Bin 6, ni maharage lishe ambayo na madini ya zinki na chuma kwa wingi. Pia tuna aina nyingine mpya ambayo inaitwa TARI 0 Bin 7, ni maharage mapya pia ni mbadala wa Lyamungo 90. Kwa sasa tumekuja na mbegu mpya ambayo inaitwa TARI 07 ambayo imesajiliwa mwaka huu na taasisi ya udhibiti wa mbegu TOSCI. Wamethibitisha kwamba yanafanya vizuri na yanazaa vizuri, ni ya siku 90. Yanavumilia ukame na magonjwa pia. Kwa Tanzania nzima yanafanya vizuri, popote unaweza kupanda maharage haya. Pia tuna teknolojia zingine ambazo ni maharage Seliani na Seliani 13, pia ni maharage ambayo wanaita njano gorori. Yanakomaa kwa siku 60 na yanazaa vizuri gunia 4 mpaka 6 kwa eka moja. Kwa TARI 06 ni gunia 8 mpaka gunia 10 kwa ekari moja. Pia Jessica pia ni gunia 4, gunia 6 mpaka 10 kwa ekari moja. Tukienda TARI 07, hii mbegu mpya inazaa gunia 8 mpaka 10 kwa ekari moja. Kwa maharage haya yana faida nyingi. Moja, sasa hivi watoto wetu wamekuwa na udumavu wa akili. Kwa hiyo ukimpa mtoto maharage haya akila, anakuwa na ukimwelekeza kitu anashika haraka. Vile vile kwa watu wenye HIV yanaongeza sana zile CD4. Kwa wazee yanaongeza kumbukumbu. Kwa kina mama hasa wajawazito tunawashauri watumie maharage haya.
Hii TARI Bin 6 ipo kwenye kundi la lishe. Ukiangalia sasa hivi Tanzania kuna shida ya malnutrition au changamoto ya lishe kwa watoto wetu. Kwa hiyo tumetatua tatizo hilo kwa kuja na suluhisho la mbegu hii TARI Bin 6. Lakini pia hata katika soko inafanya vizuri. Wafanyabiashara wanaita boloto au wakulima wanaita boloto, ambao ndio hii TARI Bin 6. Anaweza akapanda na inakomaa mapema pia. Kwa hiyo hata changamoto ya hali ya hewa unaweza ukaipanda na bado ukaweza kuvuna.
Tujifunze, maana tutakapojifunza ndipo tutakapokuwa tunanufaika na hivyo vitu. Tusilime kwa njia tu za kienyeji, ila twende sasa na wataalamu jinsi wanavyotushauri ili tuweze kupata mazao bora na tuweze kukuza kipato.